A moment of silence, a moment of silence, guys. Eh? Let's pray for these people, for the great job they have done. God, I pray that God, you remember these great people of yours. Remember Mama Kafue wherever she is. Remember Baba Kafue wherever she is. Remember this group of Senior Dave wherever they are. Mr. Fred, remember him. He has done a very great job. We thank you, God, because you have been guiding them. You have been taking them all through those valleys, the forest, in each and every place that they have been going through. God, tumeona mkono wako. We magnify your holy name. We say thank you. Right now, Father, I bring these people into your able hands, Jehovah Lord. Mama Kafue, wherever she is, Baba Kafue, may you remember them, oh Lord, that the situation that they are right now, Father, may you put a recovery process, Jehovah, into their lives, Father Almighty. I know that you are the Lord who cares for your own people. And now, right now, you are caring for your own people right now, Father Almighty. Thank you because you are the King of Glory. I glorify your holy name. I praise you, Father, because there's no other God than you, Father Almighty. Thank you. For I know that, Father, you are going to heal these people despite the situation, Jehovah Lord, that they are in right now, Father, despite the hardship that they have been going through, Father, you are going to heal them because you are our God, our healer. Thank you because you have heard our prayer. You are going to do magnificent things upon their lives. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. Guys, that was a prayer for these people. Kwa hawa watu akina Mama Kafue, Baba Kafue na our team, Senior Dave's team, ukiwa pamoja na DCI Fred for the great job yenye wameweza kufanya, because kusema ukweli mimi siwezi nikasema kitu kingine. Ile kitu mimi naweza sema tu right now ni kuwaombea tu Mungu awabariki. Saizi guys, si mmeona saizi, mmeona these people wako hawahisi vizuri. Mmeona saizi walikuwa wanapelekwa kwa hospitali pale hivyo, na bado hawako hali mzuri hata kidogo. Baba Kafue pale hivyo aliweza kufaint after kuweza kuona ile situation yenye Mama Kafue alikuwa ndani, pia yeye aliweza kufaint na akakuwa pia hayuko hali nzuri kabisa pale. Na pia nakumbuka tukiona pale hivyo Mama Kafue pia yeye alikuwa in a very bad condition. Kumbuka ile mvua yenye ilikuwa inanyesha ilimnyeshea kwa msitu, imagine kwa msitu, na hiyo baridi yote mtu amekaa tu pale amelala pale, na hatujui ni dawa gani labda inaweza kuwa amempatia pale, vitu gani amempatia pale za kumtupisha fahamu, vitu kama hizo. So tunaomba tu God amkumbuke at this hour, akumbuke watoto wake, awakumbuke as a family, wote pamoja wakumbuke. Tunataka wakitoka pale kwa hospitali wakuja wakiwa na furaha yao, wakienda pale nyumbani wafurahie as a family, mambo ikuwa iko chonjo kabisa, unaona. Na huyu shetani ambaye amekuwa akijaribu kuingililia kati mpaka anafanya gari linakuwa na some complications, ati wasifike pale penye walikuwa nafaa waende hospitali, huyo shetani ameshindwa, hana nguvu hata kidogo. Satan has no power over this family, has no power over the work that Senior Dave is doing with DCI Fred. He has no power. Powers belong to God. Na ndiye anatuguide kwa kila kitu yenye tunafanya. So tuamini tu mambo itakuwa shwari kabisa. Ile kitu ya muhimu ambayo ilikuwa hapa sana sana ambayo tumekuwa tukiangalia ni ya kwamba Senior Dave wameweza kupata Mama Kafue akiwa buheri wa afya despite kufinyika kidogo, ile hali ya kufinyika kwa sababu ya hewa hivi na kutupwa kwa msitu, kukaa hapo kwa hizo siku kidogo kidogo, yeye ako sawa. Mi naamini ako sawa kabisa, na pia mzee ako sawa na ataendelea kukuwa sawa. Okay, mzee chenye kinafanya mzee akuwe somehow depressed ni kwa sababu ile hali yenye amekuwa nayo. By the way, amekuwa na msongamano wa mawazo kidogo. Mzee Baba Kafue amekuwa na mawazo, msongamano wa mawazo kidogo, kwa sababu hakuwa anaamini ya kwamba atakuja kufika mahali amefika na kumpata mke wake. Nimeshinda nikisema it is a true love. Baba Kafue anapenda Mama Kafue, so hiyo ni kitu ambayo Imekuwa ikisukuma mzee sana, lakini sasa vile amempata, even though amestuka ile hali, even though amezirai, lakini atakuwa sawa. Condition yake hiyo iko shwari kabisa kabisa kabisa. Hmm? Iko shwari kabisa, na hiyo naamini iko shwari kabisa. So ile kitu ambayo iko hapa ni ya kwamba God azidi kuwalinda, kuwapatia nguvu katika kila hali na kuzidi kuwaongoza katika kila kitu chenye wanafanya. Na these people that did this thing, hao waweze kufungwa ndani. Hata hao sitaki kusikia mambo yao tena, nisikie tu wamewekwa ndani. Ile kitu mimi nataka kusikia, wafinywe, wawekwe huko ndani kabisa, wakae huko ndani kabisa, waishie huko ndani, because mtu mwenye anachukua kitu kama hiyo ama anafanya kitu kama hiyo, it shows very clearly that that person has bad intention towards the other person. Unaona, so intention zao hazikuwa mzuri, zilikuwa ni wamalize hawa watu, waweze kuangamiza, wawaondoe hivyo tu. Hmm? Lakini naye Mungu anakujanga kwa ile time ambayo inafaa, cause unaona kama sasa Senior Dave hawangeweza kuingilia katikati akiwa na Dci Fred na timu yake ya timu ya Senior Dave yote, this thing ingekuja ikuwe worse kabisa. Maybe sasa vile walikidnap this mzee I mean this Mama Kafue wakampeleka kwa msitu, labda ilikuwa ni step ingine. Sasa wangoje wakishamalizana na huko wakuje sasa wamchukue mzee, unaona, wampatie hizo madawa na nini na nini, pia aende afanye chenye atafanyiwa, hata angeuawa labda, unaona. Na sasa mambo ingekuwa mabaya zaidi, but God amekuja wakati ambao umefaa na akaweza kuwafunulia kupitia kwa mzee. Mzee akakuja na pamoja na hii mwikali, at least mambo ikajulikana, na kweli mpaka saa hizi mambo iko shwari, wamepatikana, amepatikana, mambo iko sawa kabisa. We thank God for that, na tunaamini ya kwamba hapo pengine pamebaki the big part already is already out, imeshatokea already. So the remaining part, hiyo ni recovery process, we call it a recovery process. Na hii recovery process haina shida sana, kwa sababu tunaamini ya kwamba kama Mungu ameweza kututoa kwa hiyo mambo yote, ameweza kutoa hao watu kwa hiyo ngori yote, even this recovery process it will be easier to go along with. Kila kitu itakuwa shwari tu kabisa. So guys, tuzidi kuombea these people na tuwapatie morale kabisa, wazidi kufanya kazi ambayo wanafanya, because the only thing ambacho kinafanya they continue with what they are doing, it is because of the morale that we put unto them, ndio inafanyanga tuna, I mean, wanazidi kusonga mbele, because without our support, without their own strength, kujitolea pia inakuwa ni ngumu pia. Unaona, unajua unaweza fanya kitu kama haujajitolea pia inakuwa hauifanyi kwa njia ambayo inafaa, even though unapata kuna watu wanakusupport, lakini kama mwenyewe haujajitolea huwezi fanya poa. Lakini kama umejitolea the way Senior Dave wamejitolea wakiwa na Dci Fred, unapata kazi inakuwa poa, inaenda vizuri na pia inakuwa much easier kwa sababu hausukumwi na mtu, unaifanya mwenyewe kwa kujitolea, kwa kujua ya kwamba you are serving people na wewe pia utakuwa served. Unaona, when you serve people pia utakuwa served pia. So wakati unafanyia watu yale mazuri, pia utakuja kutendewa pia wewe mazuri yale yale tu. So guys, let's continue supporting these people and make sure that wanaendelea kwa njia ambayo inafaa. And Senior Dave, thank you so much for the great job that you are doing. Continue with that heart. Hiyo ni moyo ambayo ni ya utu kabisa. So continue with that heart, never ever look behind. Continue pressing forward, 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 forward. Na mambo itakuwa shwari tu kabisa, kwa sababu uko hapo kwa sababu ya ile sababu Mungu alikuweka nayo hapo, na Mungu hangekuja tu akuweke hapo bure, but alijua ya kwamba kuna task ambayo inafaa usonge nayo ama upigane nayo, na ndio hizi task zenyewe zinakuja, na si hii si ya kwanza na si ya mwisho, zinakuja kukuja. Be ready to face more, be ready to face more, be ready to fight more. And I know with God everything will be possible, everything will go well, na mambo itakuwa shwari tu kabisa kabisa kabisa. Na maombi yako hapo, na sitakangi kushindwa, sitakangi kusahau hapo sana sana. Senior Dave, maombi yako yenye utakuwa unaomba na yenye unaomba, hiyo ndio maombi nitakuwa inakuongoza kwa kila kitu ambacho utakuwa unafanya. So make sure you pray before you do anything, you pray.
Even when doing that thing, you pray. After finishing doing that thing, you pray. Put God first in everything that you do, and you will see the light that will be lighting in your path. Hautawahi jikwaa. Utaona ile mwangaza itakuwa inaangaza katika njia zako, katika maisha yako, kila kitu itakuwa tu shwari. So guys, thank you so much for watching. Make sure before you leave this channel, kama huja subscribe guys, make sure you subscribe to this YouTube channel, and also like, comment and share. If possible, make sure you ring the notification bell, because I always upload video on this YouTube channel. So each and every time I upload a new video, you will be the first person to see or to watch the video. Thank you so much, guys. Be much blessed. Be a blessing to another person. Be a blessing to your family. Be a blessing to the community. And make sure you yourself, you are a blessing, so that you'll be much blessed. Barikiweni tu kabisa. Mungu awatende makubwa tu kabisa. Asante sana sana sana. Subscribe mara hiyo hiyo tukisonga.